Watu 14 wameuawa katika shambulizi la kombora lililofanywa na Urusi kwenye mji wa kusini mwa Ukraine wa Odesa mapema hii leo. Hayo yamejiri wakati jopo la uchunguzi la Umoja wa Mataifa likitoa ripoti leo Ijumaa inayosema Urusi imefanya uhalifu dhidi ya ubinadamu kwa wafungwa wa kivita wa Ukraine. Suleiman Mwiru na mkusanyiko wa yote yanayoendelea kati ya Ukraine na Urusi.
Mamlaka nchini Ukraine imetoa ripoti kupitia mitandao ya kijamii kwamba watu 14 wameuawa katika shambulizi la Urusi kwenye mji wa bandari wa Bahari Nyeusi wa Odesa, huku makumi wengine wamejeruhiwa. Gavana wa mji wa Odesa, Oleg Kiper, amesema miongoni mwa watu waliouawa ni wakazi wa eneo hilo, daktari na mwokoaji, huku watu wengine wakiwemo wafanyakazi 7 wa huduma ya dharura wa jimbo hilo wamejeruhiwa. Wakati shambulizi hilo likiripotiwa huko kusini mwa Ukraine, jopo la uchunguzi la Umoja wa Mataifa limetoa ripoti yake hii leo ambayo imeinyoshea kidole Urusi ikisema nchi hiyo imetekeleza uhalifu dhidi ya ubinadamu kwa raia wa Ukraine. Akiwasilisha ripoti hiyo mjini Geneva, mwenyekiti wa jopo hilo Erik Møse amesema
The Commission has investigated additional cases of torture by Russian authorities.
Tume imechunguza kesi zaidi za mateso yaliyofanywa na mamlaka za Urusi.
During its current mandate, it has focused on cases of torture in 11 detention facilities, 7 in areas under Russian control in Ukraine, and 4 in the Russian Federation.
Wakati uchunguzi huo unafanyika, tume imezingatia kesi za mateso katika vituo 11 vya kuwashikilia watu, 7 katika maeneo yaliyo chini ya udhibiti wa Urusi nchini Ukraine na 4 ndani ya Urusi.
Victims are men and women, the majority being men aged 21 to 58.
Waathirika ni wanaume na wanawake, wengi wao wakiwa wanaume wenye umri wa miaka 21 hadi 58.
Victims are men and women, the majority being men aged 21 to 58.
ripoti hiyo imewasilishwa mbele ya Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa lenye wanachama 47 ambalo litaamua katika kikao chake kinachoendelea mjini Geneva iwapo muda wa jopo kazi hilo utaongezwa kwa mwaka mwingine mmoja ili kuendelea kufanya uchunguzi zaidi. Kwa upande wake, mjumbe wa jopo hilo la Umoja wa Mataifa Linda Grover akiwasilisha matokeo ya ripoti hiyo alisema
Russian authorities violated international humanitarian law and committed the war crime of seizing the enemy's property.
Mamlaka ya Urusi ilikiuka sheria za kimataifa za kibinadamu na kufanya uhalifu wa kivita wa kunyakua mali ya adui. Zaidi ya hayo, jopo lilichunguza matukio ya ubakaji na unyanyasaji mwingine wa kingono uliofanywa dhidi ya wanawake katika mazingira ambayo pia ni mateso.
Furthermore, the Commission investigated in circumstances which also amount to torture.
hata hivyo, Urusi imeyakanusha madai hayo yaliyotolewa na jopo hilo. Kwingineko mjini Berlin, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amemkaribisha rais wa Ufaransa Emmanuel Macron mapema hii leo baada ya mvutano ulioibuka kuhusu namna ya kuiunga mkono Ukraine. Mkutano wao unafuatia matamshi ya Macron aliyoyatoa majuma kadhaa yaliyopita, akipendekeza uwezekano wa kutuma wanajeshi wa mataifa ya magharibi nchini Ukraine. Pendekezo hilo linapingwa vikali na baadhi ya viongozi wa Ulaya ikiwemo Kansela Scholz.
Na mzozo Mashariki ya Kati. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameidhinisha mipango ya operesheni ya kijeshi huko Rafah, huku jeshi la Israel likihakikisha kuwa litawaweka mahali salama raia walioko katika eneo hilo la kusini mwa ukanda wa Gaza. Hayo yanajiri wakati mapigano makali yakiendelea kuripotiwa, huku pia idadi ya vifo ikiongezeka. Bakari Ubena anasimulia zaidi.
Baada ya ofisi ya Netanyahu kufahamisha hii leo kuwa operesheni ya kijeshi imeidhinishwa huko Rafah, msemaji wa jeshi la Israel Aryeh Shalicar amesema kuwa viongozi wa kundi la Hamas pamoja na wapiganaji wengine wa kundi hilo la kigaidi wanashukiwa kujificha katika mji wa Rafah unaopakana na Misri. Hapo jana, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisisitiza kuwa Israel itaendeleza operesheni zake huko Rafah licha ya shinikizo la kimataifa. Israel inadai kuwa ni vigumu kulitokomeza kundi la Hamas bila kuendesha operesheni huko Rafah, lakini jumuiya ya kimataifa inapinga vikali mashambulizi ya kijeshi ya Israel katika eneo hilo ambalo limekuwa kimbilio la watu karibu milioni 1.5 waliokimbia mapigano katika maeneo mengine ya ukanda wa Gaza. Wizara ya Afya inayodhibitiwa na Hamas imesema idadi ya vifo huko Gaza imefikia watu 31,490. Mapigano makali yameendelea kuripotiwa katika maeneo mengine ya ukanda wa Gaza huku Wapalestina wakishiriki ibada ya funga na sala ya Ijumaa katikati ya vifusi na madhila makubwa. Bakr Abu Khiran na Rafat Al-Hameid ni wakazi wa Gaza.
Ni Jumaa ya kwanza ya Ramadhan ya mwaka 2024. Vita na mabomu vinaendelea. Tunakusanyika kwenye mabaki ya msikiti wetu ulioharibiwa tukiswali nje kwenye kivuli. Mwaka huu Ramadhan ni tofauti kabisa kwa sababu watu waliuawa, majeruhi, ukosefu wa chakula na ukosefu wa bidhaa muhimu wakati wa Ramadhan. Kuna huzuni, na maumivu, lakini Mungu akipenda tutaendelea kuomba na kufunga licha ya uharibifu na kuzingirwa kwa zaidi ya siku 160. Tumekuwa katikati ya vifusi hivi na bado tuko imara.
دمار وصامدين بإذن الله.
Hayo yakijiri, mashirika ya kibinadamu yameonya juu ya kitisho cha njaa kinachowakabili wa Palestina na yametoa wito wa misaada zaidi kuendelea kuwasilishwa huko Gaza. Australia imetangaza kurejesha ufadhili wake kwa shirika la Umoja wa Mataifa la kutoa misaada kwa Wapalestina UNRWA baada ya kusitishwa kutokana na shutuma za Israel kwamba baadhi ya wafanyakazi wa shirika hilo walihusika katika mashambulizi ya kigaidi ya Oktoba 7. Waziri wa mambo ya nje wa Australia Penny Wong amesema leo Ijumaa kwamba uamuzi huo unalenga kukabiliana na hali ya kibinadamu huko Gaza ambayo amesema inazidi kuwa mbaya zaidi. Serikali mjini Canberra inatazamiwa kuipatia UNRWA ufadhili wa dola milioni 3.9 za Kimarekani. Pia mazungumzo yanayolenga kufikiwa kwa makubaliano ya usitishwaji mapigano yanatarajiwa kuendelea huko mjini Doha nchini Qatar.
Tukiachana na mzozo huo, tuangalie mzozo mwingine kule ya Amerika. Wabunge wa Marekani wamezuia ufadhili muhimu wa fedha kwa ajili ya ujumbe wa kimataifa uliotarajiwa kupelekwa nchini Haiti. Wakati huo huo, mpango wa kuunda baraza litakaloendesha serikali ya mpito unasonga mbele, lakini viongozi wapya watarajiwa wanakabiliwa na vitisho kutoka kwa viongozi wa genge la wahalifu. Zainab Aziz ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wabunge wa Marekani wanapinga kuidhinisha fedha kupelekwa nchini Haiti ambapo zingelisaidia katika juhudi za kupambana na ongezeko la umwagikaji damu. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani ilitoa maombi ya dola milioni 40 kwa ajili ya Haiti, lakini wabunge wa chama cha Republican wameweka vigingi. Wabunge hao wameiambia wizara ya mambo ya nje kuwa wanahitaji kupatiwa maelezo zaidi kabla ya kuidhinisha msaada mwingine wa fedha. Hata hivyo, watumishi wa bunge wamesema fedha zinazozuiwa zitatatiza zoezi la kupelekwa polisi wa Kenya nchini Haiti, la sivyo itapasa nchi nyingine ichukue jukumu hilo. Fedha hizo milioni 40 zinahitajika kwa ajili ya kulipia gharama zote muhimu za walinda amani. Maafisa wa wizara ya mambo ya nje ya Marekani wanaendelea kufanya mazungumzo na wabunge juu ya msaada huo. Marekani imeahidi kuongeza msaada hadi dola milioni 300 kwa ajili ya Haiti. Waziri wake wa mambo ya nje Antony Blinken aliyatangaza hayo kwenye mkutano uliofanyika Jamaica mapema wiki hii. Wakati huo huo, mpango wa kuunda baraza litakaloendesha serikali ya mpito unasonga mbele baada ya vyama na miungano ya kisiasa kuwasilisha majina kwa wahusika watakaotafuta viongozi wapya wa Haiti. Majina hayo yalikabidhiwa kwa kambi ya kibiashara ya kanda ya Caribbean, CARICOM, inayosimamia hatua za kufikiwa mpango huo wa kipindi cha mpito. Na kiongozi wa genge lenye nguvu nchini Haiti, Jimmy Barbecue Cherizier, ametoa ujumbe wa vitisho unaowalenga viongozi wa kisiasa watakaoshiriki katika serikali ya mpito inayokuja. Mbabe huyo alirekodi ujumbe wa dakika 7 uliosambazwa hapo jana Alhamisi kupitia jukwaa la WhatsApp. Mapigano kati ya magenge yameongezeka nchini Haiti kiasi cha kusababisha hali mbaya kwa watu ya kukosekana chakula na pia kusababisha maelfu ya watu kuyakimbia makazi yao.